Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Shetta. Hii video bwana, Baba Levo bwana akaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz bwana hapa alikuwa akiwapigia upambe Baba Levo na Shetta kwamba wananchi wawaamini na wawachague kwa sababu ni viongozi bora kabisa kuwahi kutokea. Kwa hivyo wananchi wasicheze na nafasi hizi, wawapitishe kwa kura za ushindi na wawe viongozi wao, kwa sababu Diamond Platnumz anasema anawakubali na kuwaaminia sana. Lakini pia hii video imepostiwa na CCM Kigoma. Hawa ni wanachama wa CCM walioko Kigoma wameweza kuposti bwana pia hii video mbunge wao mtarajiwa akiwa na Diamond Platnumz hapa. Diamond Platnumz alikuwa akiwapigia upambe. Nadhani tumsikilize hapo.
Jamani, niko na ndugu zangu Bile Baba, Shere Shere Shere.
Yeah.
Okay.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akibariki, hawa watu watakuwa viongozi, watakuwa waheshimiwa na watakuwa wanawasemea, wanasaidia kuleta maendeleo, na mimi nawaamini.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo watu pengine hawajui, hawa watu hawakuanza leo,
Yeah.
Kabisa.
tangia zamani ndoto zao za kiuongozi. Shetta nimekuwa nikimtania sana, labda unapenda uongozi wewe sana.
Kabisa.
Baba Levo sina la kuongea, nishazungumza sana.
Yes.
Na ndio maana tatu, unajua Baba Levo watu wanaona huko ni Kigoma anakubalika, sio tu anakubalika kwa sababu tu ya mtoto pale, lakini wanamjua kiu yake kwenye maendeleo,
Kabisa.
Yeah.
wanamjua kwenye uongozi. Baba Levo, oh, ya.
Sahihi kabisa.
Wewe mwenyewe tu anaweza kaongea katika microphone, anatania, anacheka, anafanya nini, ila kwenye uongozi
Kigoma wamepata
Yeah.
ukifika unakuta ni mtu mwingine kabisa kwenye delivery.
kabisa.
Jamani,
Bigi bwana, watu wa Kigoma bwana wanakutegemea sana kwenye kuja kufunga kampeni zangu.
ndugu yangu, hilo ni swala hilo ndugu yangu tu jamani, hivi hilo kweli lako mchiki chini
Kwa hiyo hujaona swala hilo mchikichini kama linahitajika.
Mchikichini.
Ah.
ni ratiba, tupate tu ratiba.
Katiba nzuri.
Mimi plani yangu ni Zuchu aje kufungua, wewe uje kufunga.
Support yenu mimi kama ndugu yenu, support yangu limeisha.
Yeye atanipa wa kufungua nake yule.
Ah, na wewe naye bana, huyu bora kila kitu langu unaiga familia gani?
Sasa wewe si ndio familia hii?
Mbona unaniiga mimi?
Jamani,
Mimi mzee wangu
Hujamsikia?
tuwasapoti ndugu zetu,
huyu.
Eh bwana, Kigoma, Kigoma,
wanaweza, anawaamini.
Kigoma.
Kigoma, Kigoma.
Kigoma na Mchikichini.
Kigoma mchikichini, ehe, vijana wenzetu hawa,
Ah, noma sana.
CCM
Oe,
oye!
oye!
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kido Mama Samia
Kidumu chama tawala, oye!
Oye.
oye!
So kama mtoto kumsikiliza Baba Levo akaja akasema asante sana Diamond Platnumz kwa kukubali kuja Kigoma kwenye kampeni zangu Kigoma mjini. Huyu anasema kwamba msimsahau Mwijaku jamani, mumbebe wote, mmebeba wote mizigo za China. Huyu Diamond sio mtu poa, yani mimi wa kushtuka kila mara usingizini naimba namleta rais, namleta mama, namleta, kwani huu wimbo alitunga akiwa wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba napenda Mondi, hajisikii ana pesa ila anawapenda wenzake na kuwaheshimu sana. Huyu anasema kwamba wenzake kina nani? Fyu hebu. Huyu anasema kwamba ila Baba Levo bwana, wewe na pua yako ni next level. Anasema kwa navyoona Diamond Platnumz ndo anaenda kuwa chawa badala ya kuwa bosi. Huyu anasema mtafutie chawa mwenyewe kwamba mtafutie chawa mwenye hela, nitafutie chawa mwenye hela uje nikupe hela. Huyu akaja akasema sasa Mondi ndio anayewaweka hapo. Inahitaji akili sana kulijua hilo. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz ndo anawaweka kina Baba Levo kwenye position hiyo. Moja kampeni kubwa sana hii. Huyu anasema na hawamlipi hapo, anajitolea tu. Yaani huyu jamaa ni ana roho safi sana. Kuna cha kujifunza hapa. Moja furaha kubwa ni kuona watu wako wa karibu wanatimiza ndoto zao bado mkiwa pamoja. Diamond Platnumz ni mfano bora wa kuigwa katika jamii. Anasema umeongea point sana my dear. Kabisa kabisa, ni vile tu watu wanakuaga na tamaa za haraka na maisha, yani ni raha sana. Mwijaku Jaku boy, fanya mazoezi ya kumuita mheshimiwa Baba Levo, la sivyo utalala sana polisi Oysterbay. Huyu anasema kesi ishakuwa ngumu hii. Huyu anasema nawe naye mbona kila kitu unaniiga, Baba Levo alimwambia Shetta.
Baba Levo, serikali ikitoa fungu kwa ajili ya Kigoma tuweke zetu odds mbili tu. Huyu anasema kwanza uanze kunitengenezea mkeka, nataka kununua nyumba ise. Diamond Platnumz kashao na Shetta anaenda kuwa mbunge, kwa hivyo ameanza urafiki naye, ila hapo mwanzo alimkaushia Mondi bwana, kwa sababu kwamba Shetta ni diwani, Shetta atakuwa mbunge wapi? Huyu anasema wanaofuatiliaga presi za Polepole na Gwajima, ukichukua namba za IG na YouTube si chini ya watu 50,000, ila wanaofuatilia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi hata 10,000 hawafiki, na hapo nguvu ya wasanii imetumika. Je, umegundua nini Mtanzania mwenzangu? Tupate majibu hapa. Huyu anasema kwamba tunawafuatilia wote. Huyu anasema kwamba watoto wa wenzetu kila wanachogusa kinafanikiwa. Wametoka kuwa wasanii, wamekuwa wametamani kuwa wabunge, wanaenda kuwa kwamba wametamani kuwa wasanii, wametamani kuwa wabunge, wanaenda kuwa na wengine. Mungu kawabariki, bado ni wasanii wakubwa, ila watoto sisi kila tunalojaribu haliwi. Anasema kila kipaji tulichonacho hakina support, kila unachojipanga hakiwi, kila unachokipanga hakiwi. Tunaongezeka umri tu. Anasema hatuongezeki mifukoni, kwani mwisho wetu umepangwa kuwa upi? Mungu tubariki. Anasema umeandika kwa hisia kali sana. For now naachilia kila riziki yenye heri mikononi mwako kwa ajili kwa jina la Yesu. Mwenyezi Mungu akuongezee utashi na unyenyekevu kiasi wa kumiliki na kupata yaliyo heri, kazi na sala. Huyu anasema umeongea kwa hisia sana mzee wangu. Huyu akaja akasema twaomba hivyo wote. Tunapitia mengi sana yanayohitaji uvumilivu wa hali ya juu. Mondi ana love sana kwa Baba Levo. Huyu anasema ukiwa na hela chuki uitoe wapi? Sisi maskini ndo makasiriko kila mara. Aliyegundua aliyechaguliwa hatoteuliwa, aliyeteuliwa hato ongoza. So sad. Kwa sababu kwamba nyie wote mieyusho tu. Wakati dagaa mnalijua mtaani lina biza ndio msosi na mandondo, yani Afrika noma sana. Maana gani huyu? Na kuona Simba kwamba na kuona Simba ngotea pesa sana. Jamani huyu sijui ameandika nini. Huyu anasema hongera sana jamani, mbunge mtarajiwa.